Tangu ilipotimu saa 3 kamili za asubuhi. Msikilizaji, sehemu ya tatu ya kipindi hiki, saa la tatu ya kipindi hiki, muda huu tunaenda kutazama mjadala ambao tuko nao kwa siku hii ya leo. Kumbuka tu kwamba kila siku za Alhamis tunakuwa hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na issues inayohusu afya ya akili. Kwa siku ya leo bado tunaendelea na maendelezo yetu tukizungumza magonjwa yanayohusu aina ya magonjwa ya afya ya akili. Tuko nao hapa Dickson Musa, Farida Muhidin na Amos Andrew tukizungumza kuhusiana na kile ambacho kwa siku ya leo tunakufahamisha, ambapo tutazungumza kuhusiana na magonjwa gonjwa ambayo inahusiana na mtoto kutokuwa na utulivu, lakini pia kupooza kwa ubongo. Tutazungumza magonjwa hayo kwa siku hii ya leo kwa undani zaidi, ni inasababishwa na nini, lakini pia kwa nini inatokea hivyo, mtoto anapooza ubongo, lakini pia mtoto anaposhindwa kuwa na utulivu. Endelea kutusikiliza, lakini pia endelea kutufuatilia kupitia masafa haya ya 91.3 Radio TaaBoraFM. Bila kusahau pia unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 07 46 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi hapo na mimi nitausoma. Kama una swali, una chochote cha kuweza kuuliza, utafahamishwa hapa na wageni wetu ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuelezea kile ambacho kwa siku ya leo tunakizungumza. Endelea kuwa nami, naitwa Faustin Madirisha. Saa 4 kamili ndio tamati ya kipindi hiki, na sasa tuanze moja kwa moja kwa kutazama ugonjwa wa mtoto kutokuwa na utulivu. Tukianza naye Dickson Musa, tuanze kwa kufahamu dalili za ugonjwa huu, lakini pia unaitwaje kitaalamu zaidi, bila kusahau unasababishwa na nini. Karibu Dickson Musa.
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Tukija kuzungumzia kuhusiana na tatizo hili la watoto ambao ni matatizo wenye matatizo ya akili. Tukija kwenye tatizo hili la watoto kukosa utulivu. Sasa tunakuja kuzungumzia kwamba juu ya namna gani watoto hii tatizo inaweza kawakumba. Hii ni kutokana na kwamba kukosekana kwa baadhi ya chemical ambazo huwa zinakuwa generated, yani zinakuwa zimetengenezwa kwenye ubongo ambao zinasaidia katika kufanya ubongo uweze kufanya kazi yake na kuweza kufikisha taarifa katika sehemu mbalimbali za mwili. Sasa inapokosekana hiyo chemical ambayo inasaidia katika kufanya ubongo ufanye kazi yake ipasavyo, ndio inapelekea mtoto anakuwa na matatizo kama hayo, wakati mwingine ya kuwa hana utulivu, anakuwa ni mtoto ambaye labda wakati mwingine mzazi unaweza kumsema labda ni mtundu. Pia tatizo hili sana sana linawakumba vijana wengi au watoto wengi ambao wakati mwingine hawajaanza umri ule wa kuanza shule, chini ya miaka 12. Lakini pia ukija kuzungumzia juu ya swala la hao watoto, sasa tunazungumzia watoto ambao wenye changamoto ya akili, ambao ni matatizo ya akili. Sasa ukija kwenye swala hiyo ambao tatizo wao linawakumba, mojawapo ni hiyo kutokuwa na utulivu. Sasa tuje katika viashiria au mambo gani ambayo utaona kwamba watoto hao tabia gani ambazo wanakuwa nazo. Cha kwanza kabisa, watoto hao wao wanakuwa na, tukija kwa swala la utulivu, tuanze na swala la utulivu. Watoto hao wao wanakuwa na muda mdogo sana wa concentrate, yani anakuwa na utulivu juu ya kitu fulani au juu anachokifanya. Unakuta kwamba mzazi labda umwambia afanye kitu fulani, au wakati mwingine yeye mwenyewe anakuta amekaa sehemu fulani hawezi kuchukua muda mrefu, anakuta ametoka amehamia eneo jingine tena, anaendelea kufanya nini? Fanya, yani hatulii kwa ufupi, yani hatulii. Unakuta kwamba anagusa hiki anaacha hiki, anagusa hiki anaacha hiki. Wakati mwingine mzazi unaweza kuchukua hivyo ni kero. Pia kitu kingine kwenye swala la utulivu hapo hapo kabla hujahama, anakuwa na changamoto ya kutowasikia au kuwasikiliza watu wengine, ikiwezekana ikiwemo wazazi wake au wakati mwingine watoto wenzake. Unakuta kwamba hana ule uwezo, uvumilivu wa kuwasikiliza watu wengine. Kwa hiyo yeye unakuta kwamba Anakuwa hana uvumilivu wa kuwasikia watu wengine, kwa unakuta kwamba anachokifanya ni yeye mwenyewe anachokiona kwamba ni sahihi. Pia kitu kingine nakuja kuzungumzia juu ya dalili za hao watoto kwenye swala la utulivu, kama utulivu tuliozungumzia, pia anakuwa ana changamoto katika kuwa mharibifu kwa kila kitu. Mzazi wakati mwingine umeacha kitu fulani pale, unapika, unakuta kwamba mtoto ndo ashakuja kuchukua mwiko, ashachukua chumvi, ashatia kwenye mboga, yani vitu kama hivyo. Sasa unakuta kwamba mzazi wakati mwingine unaweza ukachukia au ukakasirika ukasema mtoto wangu ndo ashakuwa hivi, wakati mwingine unakuwa unajilaumu. Hapana. Hii ni mojawapo ya shida ambayo huwa inajitokeza kwa watoto ambao tayari washakuwa na matatizo ya kiakili. Pia kitu kingine kwenye swala hapo la utulivu, pia mtoto huyo mwenye matatizo au changamoto ya akili pia huwa anashindwa kufanya nini? Kuunganisha au kuunganisha baadhi ya skills au ujuzi mbalimbali. Kimfano, mtoto anapokuwa labda wakati mwingine kwenye hatua za ukuaji wake, labda kuna hatua anabidi au anajua wakati mwingine kuongea baadhi ya maneno, kusalimia wakubwa, kufanya nini, lakini unajikuta kwamba mtoto wakati mwingine inafika hadi hatua fulani hivi bado kuna mzazi unaweza kusema mbona mtoto hata ile kuongea vizuri bado hajakizi. Yani anakuwa na changamoto wakati mwingine katika kuunganisha baadhi ya juzi mbalimbali. Kitu kingine, mtoto huyo hapo kwenye swala la tensheni au swala la utulivu anakuwa na changamoto katika kuunganisha baadhi ya taarifa mbalimbali. Wakati mwingine mzazi umempa taarifa juu au umempa maagizo juu ya kufanya kitu fulani, wakati mwingine unajikuta kwamba mtoto anashindwa kutekeleza kulingana kwamba yeye mwenyewe anasahau. Pia kuja kwenye swala tena jingine la viashiria ambavyo mtoto mwenye changamoto ya akili huyu kwenye swala la kutokuwa na utulivu, kuna swala la msukumo. Hapa kwenye swala la msukumo hapa anaweza kaliongelea katika nyanja mbalimbali. Unakuja kwamba unakuta kwamba mtoto anakuwa ana tabia ya kuingilia watu wengine. Wakati mwingine unaweza kutolea mfano, labda wakati mwingine amekuta watoto wenzake wanacheza pale. Wakati mwingine kuna ile michezo ya watoto wanafinyanga na nini, wanafinyanga viungo, wanafinyanga sijui nini, au wanachora, tuchore nini nini. Wakati mwingine mtoto anafika pale, yeye ndio kwanza kuwakanyagia, ndio kwanza kuwachukulia, kuwatupia vitu vyao na nini. Na sio kwa watoto tu, bali hata kwa wakubwa. Wakati mwingine mpo mmetulia, lakini mtoto anakuta anakuwa na ile tabia kuwaingilia. Unaona, kuwaingilia. Wakati mwingine anaweza kafanya lolote ile kusudi kuharibia ile mood au tension ambayo mlikuwa nao wazazi, hata watu wazima. Pia kitu kingine kwenye swala la msukumo, mtoto huyo huwa anakuwa na msukumo katika swala la hawezi kusubiri. Wakati mwingine labda mko mnaongea labda wazazi pale, au mmekusanyika katika labda maongezi ya familia, labda baba mwenye familia labda anaamua kuuliza swali kuhusiana na nini gani au jinsi gani tufanye ni nini mipango ya familia iende, lakini ukuta kwamba mtoto kama huyo hana ile kwamba uvumilivu wa kusubiria, anaweza kukuta kwamba ameropoka tu amejibu. Na hii sio kwamba kwa mazingira tu ya nyumbani, hata anapokuwa shuleni. Wakati mwingine hata mwalimu anapokuwa anauliza swali, unajikuta kwamba mtoto pasipokuwa hata kutajwa jina, labda fulani, labda Neema, tusaidie jibu, hapana. Yeye anajikuta kwamba hivi kwa vile hata wakati mwingine jibu analijua au alijui, yeye analopoka pasipo kufanya nini? Kupointiwa. Pia kwenye swala hilo la msukumo, mtoto huyo anakuwa na msukumo katika swala la kufikiria. Yaani anaweza kuwa anafanya vitu pasipo kufanya nini? Kufikiria. Ni ile kwamba anakuwa na kitu kinachomsukuma tu ndani kufanya kitu fulani. Wakati mwingine umefika, wakati mwingine tuchukulie mazingira ya nyumbani, unakuta kwamba mtoto anaamua kujiongeza tu kufanya tu jambo lolote, kitu ambacho mzazi hata mwingine kufikiria, mzazi hata mwingine kumwambia, au mzazi hata mwingine kutegemea kwamba atafanya hicho kitu. Ni ile mwenyewe tu anakuwa anafanya nini? Ana ile huruka ya kufanya nini? Ya kufanya pasipo hata yeye mwenyewe kufikiria kwamba ni jambo zuri au ni jambo jema au ni jambo baya.
Pia tunaweza kuja kuzungumzia kwamba kwenye hii swala la msukumo, mtoto pia anakuwa na msukumo katika swala la nini? La kuongea sana. Yaani anakuwa anaongea sana, anaongea sana kupita kiasi. Unajikuta kwamba wakati mwingine anavyoviongea, wakati mwingine havina nini? Havina maana. Pia tukija bado tukiwa kwenye swala la msukumo, mtoto anakuwa na hawezi kunyamaza, yani kunyamaza kwa muda mrefu. Yaani akinyamaza labda dakika moja, dakika mbili, anaenda kuongea kwa mfululizo. Pia kwenye swala lingine la msukumo hapa hivi tunaweza kuona kwamba anaweza kuwa na tabia ya kusahau sahau karibia kila kitu anachokuwa anafanya nini, anachokuwa anakuwa anaambiwa, labda anaambiwa na wazazi, anaambiwa labda mwalimu, anachokifanya anajua yeye mwenyewe. Lakini ile hali ya kuwa anakuwa na tabia ya kusahau sahau mara kwa mara, unaweza kuwa umemfundisha labda mwalimu umemfundisha leo au umemfundisha sasa hivi, baada ya dakika kadhaa akawa amesahau. Lakini pia mbali na hapo, tunakuja kuona namna gani mtoto kama huyu labda mwenye changamoto kama hii, namna gani mtoto unaweza ukampima ukajua kama namna gani kwamba huyu mtoto mwenye tatizo la changamoto ya akili ana tatizo hili la nini, la kukosekana kwa utulivu. Maana hii ni mojawapo ya hali mbalimbali huwa ambazo huwa zinakuta juu ya watoto ambao wenye changamoto ya nini, ya akili. Namna gani ya kuwapima? Kuna wataalamu. Cha kwanza kabisa kuna wataalamu, na wataalamu hao wanaitwa pediatrician, ambao wataalamu hao unakuta kwamba wamebezi au wamebobea zaidi katika swala la nini, la ubongo na watoto wenye changamoto ya nini, ya akili. Na unakuta kwamba katika hali ya kuwapima lazima washirikishe wazazi. Kuna baadhi ya maswali yatawauliza. Kingine lazima washirikishe wakati mwingine walimu ambao wanamfundisha mwanafunzi. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo watauliza, labda tabia ya mtoto anapokuwa shuleni, kipi anafanya, kipi anapendelea, kipi hapendelei, labda anapenda kukaa peke yake, labda anapenda kuongea sana, kusudi kujua kwamba kulingana na viashiria au dalili hizo walizomueleza mtaalamu, ajue kwamba huyu mtoto tayari ana hali fulani hivi au ana tatizo ambalo linaelekeana nini na hizo dalili. Kulingana kwamba na dalili tulizozungumzia hapa hivi, kuwa na mtoto kuwa na tatizo ya kutokuwa na utulivu, unakuta kwamba mtaalamu anaweza kaamua kufanya nini, kuingia kulingana na hizo na dalili hizo walizomwambia labda wazazi au walimu, anaamua kuingia fanya nini, kuangalia mojawapo au orodha ya matatizo ambayo huwa yanawakumba watoto ambao wana matatizo ya akili, akiangalia kwamba hii dalili hizi zinaendana na tatizo kama hili, inakuwa ni rahisi kwake wakati mwingine kuwapa ushauri wazazi au walimu namna gani ya kufanya nini, ya kumhendo mtoto au namna gani ya kumfanya mtoto aweze kufanya nini, kumhudumia. Sasa mbali na hapo, tunakuja kuangalia namna gani hili tatizo au hili tatizo la kutokuwa na utulivu kwa watoto ambao wenye matatizo ya akili, au njia gani za kuweza kuwasaidia ili kusudi wafanye nini, waweze kuepukana na hiyo hali, au waweze kufanya nini, angalau waweze kurudi katika hali angalau ya kawaida, japokuwa sio rahisi kurudi katika hali ya kawaida kama watoto wengine. Kitu cha kwanza, matibabu yao huwa yanategemeana na nini, na dalili ambazo mtoto anakuwa anafanya nini, anazionyesha. Cha kwanza kabisa, mtoto huyu ambaye anakuwa ana tatizo la kutokuwa na utulivu, cha kwanza kabisa tunamuona kwamba anatakiwa apelekwe kwa
Kristi.
psychostimulants, yani hawa watu ambao ni wataalamu wa nini, wa stimulant mbalimbali kuhusiana na nini, na hizi na haya matatizo ya watoto wenye matatizo ya akili. Na unapompeleka kwa watoto kwa wataalamu hawa, Unapopeleka kwenye wataalamu hawa ndio wanajua namna gani mtoto ya kumtibu kulingana nini na dalili ambazo yeye mtoto anazionyesha. Pia kitu kingine, namna gani ya kumtibu mtoto ni njia nyingine inatumika, non stimulant medicine. Hizi ni dawa ambazo zinamsaidia mtoto aweze kurudi katika hali ile ya kawaida, maana hili tatizo huwa liko moja kwa moja limeunganishwa na tatizo la ubongo. Kwa hiyo mtoto kutokuwa na utulivu, wala usije ukamlalamikia labda wakati mwingine ana matatizo labda amelisi labda, au wakati mwingine ukasema kwamba labda unahusianisha na labda wakati mwingine wengine na imani za fanya ni za kishirikina, lakini hapana. Hizi ni tatizo mojawapo ambalo limeunganishwa moja kwa moja kwenye uhusiano na nini na matatizo ya ubongo mtoto ambao huwa anapata. Na hii nani stimulant medicine inamsaidia katika kufanya nini, kuunganisha zile stimulant ambazo zinamsaidia mtoto kuunganisha ubongo pamoja na nini na ule uwezo wa kufikiria pamoja na ule uwezo wa utendaji kazi au wakati mwingine na tabia kwa ujumla. Hizo dawa zinamsaidia, zina uwezo mkubwa sana, zikamsaidia zikamrudisha angalau katika hali ya kawaida, japokuwa sio kutibu moja kwa moja. Pia kitu kingine, kitu cha tatu cha mwisho ni mtoto inatakiwa ufanye nini, umpeleke katika kliniki au vituo vya watoto ambao vinahusika na watoto ambao wana changamoto ya akili. Hao ndio ambao unakuta kwamba wana vipimo yakinifu, pia wana vipimo ambavyo vitaweza kusaidia kugundua kwa haraka zaidi tatizo au shida ya mtoto au changamoto ya mtoto pale ilipo. Kiachilia mbali kwamba sawa na tatizo la akili, lakini baadhi ya viashiria au dalili au baadhi ya matatizo mengine ambayo huwa yanahusianishwa na kutokuwa na akili au kutokuwa na upungufu wa akili vizuri au kutokuwa na tatizo la akili. Pia tunakuja kuona kwamba mbali na matibabu kama hayo, pia kuna kitu kama vile tabia, namna gani ya kumfanya mtoto zile tabia alizokuwa nazo za uharibifu na nini. Sawa, kulingana na tabia alizokuwa nazo mtoto, anakuwepo wataalamu ambao wanaitwa behavioral therapy. Hao ni wataalamu ambao wanahusika na nini na namna gani ya kumsaidia mtoto ambaye labda tabia zake au mienendo yake ya tabia haiko vizuri. Wanakaa naye chini, wanajua namna gani ya kufundisha, wanajua namna gani ya kumrekebisha pale ambapo au mahitaji ya mtoto pale ambapo anaona kwamba tabia yake haiko vizuri na namna gani ya kumfanya arudi katika hali ya kawaida. Haichukui muda, lakini inahitaji uvumilivu. Hivyo ushauri wangu kwa wazazi ambao labda wana watoto ambao wenye changamoto ya nini ya akili, inatakiwa kwamba hivi wasikate tamaa, cha kwanza. Cha pili, wala wasichukulie kawaida. Cha tatu, waangalie utaratibu wa kuwapeleka watoto shule, na shuleni huko wataenda kupata maarifa mengi. Pia kingine, mbali na kuwapeleka shule, maana shule ndo kuna wakati mwingine kuna walimu ambao wana wataalamu wa linguistic therapy ambao ni wataalamu wa lugha, watamfundisha mtoto kuongea vizuri. Pia wengine ambao wana walimu wengine wataalamu wa nini wa tabia, wanaweza kumfundisha mtoto akarejea katika tabia ya hali ya kawaida. Pia kitu kingine, shuleni huko huko wanaweza kujifunza namna gani ya kusoma na kuandika, kuliko ni mtoto kumwacha akae nyumbani. Kaa nyumbani wakati mwingine kumfungia ndani, karibia kila siku nafungia ndani kulingana na tabia anavyokuwa anazionyesha. Naona inakuwa kitu ambacho sio kizuri.
Na msikilizaji, huyo ni Dickson Musa ambaye amezungumza kuhusiana na mtoto kutokuwa na utulivu, tatizo hili ambalo linahusiana na afya ya akili. Tumalize kabisa kwenye suala hilo la mtoto kutokuwa na utulivu. Dickson kazungumza mengi kwamba kuna ile mtoto anakuwa labda wenzake wanafanya kazi zile za utotoni zile, bwana tunafinyanga ng'ombe, tunafanya nini, lakini yeye aenda kuharibu. Watu wengi wanaamini kwamba ile ni hali, kama unaona watu wanasema mwanangu ni mtundu, ile huwa wanaichukulia vile, kumbe ni shida pia kiafya.
Kwa namna moja au namna nyingine, hili hapo linakuwa ni tatizo ambalo limetokana na chemical ambazo zinakuwa ni muhimu sana katika sehemu ya ubongo wa binadamu ambayo inajihusisha na tabia, namna ya ubongo jinsi unavyoweza kufanya kazi, namna ya movement, unaona.
Hayo yote ni matendo ambayo kuna sehemu ya ubongo ambayo inayaratibu, ikiwa ni ubongo wa mbele. Unaona? Lakini sasa wazazi ndio huwaga wanajikuta wanaridhika na ile hali kwamba mtoto wangu ni mtundu. Wakati mwingine unakuta wanafarijiana, wanasema ushaona mtoto wako ni mkimya, ujue mtoto sometimes itakuwa akili haipo vizuri.
Haiko sawa.
Yaani wanaanza kutamani kwamba kuwa na mtoto ambaye ni mchangamfu, ni mtundu. Wanaamini kwamba mtoto hata asipoungua hata maji au moto, basi huyo sio mtoto ambaye ni wa kawaida. Lakini kiuhalisia kuna tabia ambazo ndio ni za kawaida ambazo unaweza ukaziona kwamba ndio kwa kawaida mtoto anatakiwa awe hivi. Lakini kuna tabia kuzidi. Yaani kuna ile tabia kama tulivyokuwa tumeingia hapa. Yaani mtoto sangekuwa ameshakaa juu ya meza, ameshuka, ameshika maiki, amefanya nini, ameshaenda kule kwa yule brother. Yaani hatulii, yaani hawezi akakaa sehemu moja akatulia. Kwa hiyo yeye akikaa anatamani kufanya hiki, akifika pale anaona mbona tena hakifai, anatamani tena kufanya hiki, akifika anaona mbona hakifai, anatamani kufanya. Ndio maana utakuta hawa watoto wanakumbana, yani kama mzazi asipokuwa na hii elimu, utakuta mtoto anapata matatizo mengi sana, kwa sababu ndio hizo utakuta mtoto unakuta jana tu aliungua maji, lakini kwa sababu ile tabia ni ubongo, sio yeye, leo anaungua moto. Unaona? Yaani
Anakuwa ni mtoto mwenye heka heka kweli kweli.
yeah.
Msikilizaji, kwa wewe ambaye unatusikiliza, kama una swali unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 0746112235. Tuma mchango wako huko na mimi nitausoma kama ilivyo kawaida. Na tupate vyema kabisa hapo mjengoni ni Mchanga Emmanuel kutoka Isevya Sokoni. Asante, endelea kusikiliza TaaBoraFm. Lakini kwa sasa tutazame ugonjwa mwingine, ugonjwa wa kupooza kwa ubongo, ambapo atatupitisha huko dada yetu hapa Farida Muhidini ambaye ametuandalia vyema tufahamu ugonjwa huu wa kupooza kwa ubongo. Shida ni nini? Na tunajuaje kwamba mtu ubongo wake huu umepooza ama mtoto ubongo wake huu umepooza? Karibu Farida.
Asante sana na habari za wakati huu wapendwa wasikilizaji. Katika kipindi hiki cha leo tunaenda kujifunza kuhusu cerebral palsy. Tukiongelea kuhusu cerebral palsy, hii hapa ni ile hali ya kupooza kwa ubongo. Je, ukiongelea kuhusu kupooza kwa ubongo, hii hapa ina maana kwamba misuli ya mtoto inakuwa legevu sana, ambayo inakuwa inamsababishia ubongo wake kufanyeje, kuweza kulegea. Vile vile cerebral palsy au kupooza kwa ubongo inatokea baada ya kuharibika kwa ubongo. Na kwa namna nyingine kuharibika kwa ubongo kunatokea katika nyanja kuu tatu: baada ya kuzaliwa, ile kabla ya kuzaliwa, au kipindi ambacho mtu anakuwa anazaliwa. Tukiongelea labda kabla ya kuzaliwa, hapa ni matatizo sana sana ambayo mama mtu au mzazi anakuwa anayasababisha. Mfano, kuna uhusiano mkubwa katika mama mtu kutumia nini? Mambo ya alkoholi kama mambo ya madawa ya kulevya, pombe. Hiyo nayo inaweza ikasababisha nini? Athari kubwa katika nini? Ubongo wa mtoto, kwani kuna uhusiano mkubwa katika mama mjamzito na mtoto wake akiwa tumboni. Vile vile kitu kingine ambacho kinaweza ikasababisha athari za ubongo ni labda kipindi kile mtoto akiwa anazaliwa. Kipindi kile ambacho mtoto anakuwa anazaliwa, labda tusemee mfano mtoto akiwa anazaliwa, kunakuwa kuna labda ile mama mtu anajifungua, ila akianza kumbana mtoto katika mapaja, au ila akiwa anamzaa mtoto labda kuna kitu chochote kibaya kikatokea ambacho kinaweza ikasababisha athari kubwa katika nini? Ubongo. Ikishasababisha athari katika ubongo, hivyo hivyo inaweza ikasababisha kupooza kwa nini? Kwa ubongo wa mtoto. Vile vile kitu cha tatu ni baada ya mtoto kuzaliwa. Hii hapa baada ya mtoto kuzaliwa ni mfano labda ile mtoto akiwa mdogo, labda akadondoka chini, alafu mzazi usichukulie ile maanani sana, au labda mtoto kapata ajali, au yote anaweza kusababisha nini? Kupooza kwa ubongo. Vile vile lazima tujue kwamba huu hapa ugonjwa wa cerebral palsy au kupooza kwa ubongo unamwathiri mtu katika developmental stages, yani ni kwa mfano ukuaji wa mtoto maybe from childhood, yani ile akiwa anakuwa Inakuwa inampa changamoto sana sana katika ukuaji wake. Lakini vile vile ukweli kuhusu cerebral palsy au kupooza kwa ubongo. Kuna ukweli gani kuhusu cerebral palsy? Cerebral palsy huu hapa ni ugonjwa ambao hauna tiba, yani hauna tiba. Alafu kitu kingine, haiambukizwi. Yani maybe mimi mfano mimi nikiwa nao siwezi kumwambukiza mtu mwingine. Vile vile mtu mwenye cerebral palsy anakuwa anapata changamoto sana sana katika mambo ya emotions na behavior, yani kwa mfano mambo ya hisia au kitabia, anakuwa sana sana anapata matatizo. Vile vile anakuwa na tabia ya drooling. Tukiongelea drooling hii hapa ni kutema udenda, hawezi kujizuia. Vile vile anakuwa na shingo legevu, yani linakuwa legelege sana. It means hawezi kukaa hivi, yani lazima tu, yani unamkuta labda umemweka sehemu ili aweze kukaa kutulia, lakini unakuta tayari kashainamisha shingo. Kwa hiyo hizo hapa ni dalili mojawapo au jinsi unavyoweza kumtambua mtu mwenye cerebral palsy.
Naam, huyo ni Farida Muhidini ambaye ametupitisha kwenye ugonjwa huo wa afya ya akili kuhusiana na kupooza kwa ubongo.
Lakini vile vile mtu mwenye cerebral palsy ana hatari kubwa ya kuathirika na vitu vifuatavyo. Kwa mfano kama uoni hafifu au kutoona kabisa. Kitu kingine ni usikivu hafifu au kutosikia kabisa. Yaani unakuta mtu hasikii au anasikia ile lakini anasikia kwa mbali. Lakini vile vile anapata shida katika kuzungumza, ndo anaita speech therapist. Yaani sana sana anakuwa na changamoto sana sana katika mambo ya nini? Kuzungumza. Lakini vile vile anakuwa na matatizo katika akili au anaweza akawa na comorbidity. Tukiongea hii hapa comorbidity ni ile yani unakuta mtu kwa huo huo muda ana matatizo ya kuona, alafu kwa huo huo muda anakuwa na matatizo ya kufanyaje, ya kusikia. Kwa hiyo ni magonjwa ambayo yanampata mtu kwa wakati mmoja kwa mkupuo. Vile vile anakuwa anadhoofika kimwili, kwani anakuwa na muscles legevu. Haya. Vile
Kama kuna cha kuongeza basi kwa wewe msikilizaji ambaye unatusikiliza kwa sasa, tutumie ujumbe wako mfupi, lakini pia unaweza ukapiga simu moja kwa moja. Nambari ya simu ya kutuma ujumbe wako mfupi ni 07 46 11 22 35. Lakini pia kwa wewe ambao unatamani zaidi kuzungumza nasi kwa sasa, tupigie simu kwa nambari ya simu 0782 61 11 78. Piga simu, uliza swali kwa kile ambacho unahitaji zaidi kukifahamu, kuelezewa kuhusiana na magonjwa haya ambayo tunazungumza kwa siku ya leo. Mtoto kutokuwa na utulivu, lakini pia kupooza kwa ubongo. Anasema Ramadhani Kanyanzige wa Mwongozo anasikiliza kipindi hiki hususan mada ya afya ya akili. Asante, endelea kutusikiliza kutoka hapo Mwongozo. Lakini rejea kwako Farida Muhidini, umezungumza kuhusiana na dalili, lakini pia umeelezea vizuri ugonjwa huu wa kupooza kwa ubongo. Kuna hizi dalili za kwamba pengine ni moja kati ya magonjwa pia ambayo dalili mojawapo imesema ni mtoto kutokwa na udenda, lakini pia kutokuwa na shingo legevu ambayo hawezi kukaa bila kuinamisha kichwa chake. Watu wengi wanauhusianisha ugonjwa huu na zile imani ya kwamba mizimu ya mababu zetu mababu haijakubali laana hiyo, lakini pia kuna wengine wanasema amerogwa, kuna watu wengine wanasema maneno yao tofauti tofauti kwa hiki ambacho wao wanakidhania. Kwako wewe Farida Muhidin, una nini cha kuambia watu ambao wana imani hiyo?
mimi ningependa tu kuwashauri ya kwamba hizo ni imani ambazo tu ni potofu. Hivyo ambazo sana sana unakuta mtu sana sana akiamini kwamba labda mtoto wangu amelogwa, Au labda karithi kutoka kwa mtu, ila unakuta hayo matatizo yamesababishwa na mzazi mwenyewe, aidha kipindi alivyokuwa mjamzito. Kwao inabidi kwanza akubaliane na ile hali kwamba huyu hapa ni mtoto wangu, na asiwe na ile hali ya kuamini katika imani potofu kwamba labda huyu mtoto wangu karogwa.
Dakika ni ya 51, 4 kasoro dakika 9, msikilizaji. Kwa sasa bado tuko hapa Amos Andrew, ugonjwa huu wa kupooza kwa ubongo ameuzungumza hapa Farida amezungumza mengi. Pengine kwa hawa ambao wanahitaji zaidi, kuna tiba yake ama? Na hapa tunamzungumza mtoto kuanzia miaka mingapi?
Kwanza kabisa nipende kufuatana na Farida kama jinsi alivyosema kwamba huu ugonjwa kwa sababu tayari ni kupoza kwa akili. Moja kwa moja hakuna matibabu ya moja kwa moja ya kuweza kumtibu huyu mtoto kwamba ubongo urudi katika hali yake. Lakini kuna njia mbadala ambazo zinaweza zikamsaidia mtoto ili at least kidogo asiwe kama jinsi ambavyo kabisa hajapatiwa msaada na wala hajapewa kitu chochote ambacho kinaweza kikamsaidia katika haya maisha. Tunaamini kwamba kwa sababu toka tumeanza kuzungumza haya kuhusiana na matatizo ya afya ya akili, tumeona kwamba kuna baadhi ya matatizo hayawezi kabisa kutibika, lakini kuna namna ya kuweza kumsaidia mtoto na akaweza kuonekana na yeye anafaa na miongoni mwa watoto katika jamii. Lakini pia tukumbuke tu ya kwamba hapa tunazungumzia ni katika umri ambao ni wa mtoto, ina maana bado mtu ni mtoto, anategemea kutoka kwa nani? Kwa wazazi wake. Ina maana bado hajawa mtu mzima. Ndio maana tunaita kwamba, ndio maana amejaribu kueleza pale kwamba huyu mtoto utamkuta labda misuli yake ni legevu, unaona, utamkuta shingo yake ni legevu, utamkuta huyu mtu haya matatizo kama asipopata msaada mapema yanaweza akamwasili hata kipindi cha utu uzima. Kivipi? Kwa mfano amezungumzia swala la kwamba huyu mtoto anaweza akawa na tatizo moja au anaweza akawa na matatizo zaidi ya moja. Mfano, anaweza akawa na tatizo la kutokuona vizuri na anaweza akawa na tatizo la kutokusikia vizuri. Hili ni tatizo ambalo linaweza likamsumbua hadi katika umri wa utu uzima. Ni nini? Alikosa msaada huku kipindi nini ili tatizo linajitokeza. Kwa hiyo jambo ambalo mimi napenda tu kuwashauri wasikilizaji ambao wametufuatilia toka mwanzo wa haya matatizo ya afya ya akili kwamba zipo hatua ambazo mzazi anaweza akazichukua. Yawezekana sio tu kwenye haya magonjwa, yawezekana sio tu kwenye haya matatizo ya afya ya akili ambayo tumeyazungumza leo. Msikilizaji ambaye ametufuatilia toka tulipoanza, nadhani tunaweza tukamwambia kwamba zipo hatua ambazo mzazi kama mzazi au mlezi kama mlezi au jamii nzima kwa ujumla inaweza ikachukua ili kuweza kupunguza au kuepuka kabisa na haya matatizo ya afya ya akili. Kwa mfano, unajua kuna hali ambazo tumekuwa tukizizoea kwamba ni hali za kawaida, lakini sio hali za kawaida. Kwa mfano, kuna kule umembeba mtoto, umembeba kimasiara masiara tu, mara ghafla na kuponyoka, anadondoka chini. Akishadondoka chini, eza anadondokea kichwa. Au labda ulikuwa umemkalisha, au unajua kabisa huyu mtoto bado hajafikia ule uwezo wa kukaa peke yake. Unamkalisha, unamwacha peke yake. Baada ya hapo ule mtoto atadondokea kichwa. Wazazi tunachukulia kwamba ni jambo tu la kawaida. Lakini kama endapo yule mtoto atadondoka vibaya, atasababisha mtikiso wa ubongo. Tayari kuna matatizo ambayo yanaenda kutokea. Unaweza ukashangaa kabisa, sijui wanasema si matatizo ya mizimu, sijui kulisi, hakujai kuaga hata kwenye ukoo hili tatizo. Lakini wewe kulingana na jinsi ambavyo mtoto umejitahidi, umefuata taratibu zote kwenye kipindi cha ujauzito, umefanya kila ambacho kinatakiwa kufanya, lakini kwenye malezi unakuja kumsababishia mtu afya ya akili. Ndo kama hivyo unakuta umemdondosha, umefanya nini. Lakini pia kuna wazazi wanapenda kuwapiga watoto uchogoni. Ni mbaya sana nayo, kwa sababu kama tu mtu mzima ukimpiga vizuri Anaweza akapoteza kumbukumbu.
Akili yake inahama.
Inahama kabisa. Hebu chukulia sasa hilo kofi unampiga mtoto mdogo ambaye fuvu lake bado halijakomaa, lakini pia akili yake bado haijakomaa vizuri. Kwa automatic ukishampiga huyu mtoto unamsababishia ule ubongo tukishatikisika, hawezi akawa na sawa na mtu mzima ambaye fuvu lake la kichwa kidogo limefanya nini? Limeimarika na akili yake kidogo imefanya nini? Imeimarika, kwa sababu tunaamini kwamba ubongo unaendelea kukua kadri jinsi mtu anavyozidi kuendelea kukua. Kwa hiyo mtoto anavyokuwa na umri mdogo ndivyo ambavyo hata ubongo wake sio mkubwa kivile na bado haujaimarika kivile. Kwa hiyo hayo ni matatizo ambayo wazazi tunatakiwa kuyaepuka sana, kwa sababu yanaweza kusababisha matatizo ya afya ya akili. Lakini pia kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya ili at least kuweza, hata kama sio mtoto, wewe mwenyewe mtu mzima unaweza ukawa unafanya. Unajua watu kuna vitu ambavyo ukienda hata hospitalini unashauriwa kwamba jitahidi uwe mtu wa mazoezi. Tunachukulia kwamba mazoezi labda ni kwenda gym, labda ni kukimbia, sijui kufanya nini, lakini kuna mazoezi ambayo unaweza hata kama upo nyumbani dakika 2 dakika 3 zinakutosha kabisa kutunza afya ya akili.
Kuna swali moja hapa kwa msikilizaji Mama Leti kutoka Tumbi anasema mtoto kuwa mtundu husababishwa na nini na tiba yake ni nini? Nafikiri Dickson hapa alieleza vyema kabisa. Kwa dakika moja kabisa tunaweza tukamkumbusha Mama Leti mtoto kuwa mtundu inasababishwa na nini, lakini pia tiba yake ni nini, sio kumpiga.
Yeah. Asante ndugu mtangazaji. Mtoto kuwa mtundu ni ile kwamba inasababishwa na, tulisema kwamba mwanzoni kwamba ni kuna kemikali ambayo inahusianishwa moja kwa moja na ufanyaji kazi wa nini, wa ubongo. Sasa wakati mwingine hiyo chemical isipo perform vizuri, isipofanya vizuri, kufanya wajibu wake vizuri, inapelekea ubongo haupati zile stimulants ambazo zinaweza kusababisha kufanya au kupeleka taarifa au cooperate vizuri katika hali ya kawaida ya mwili. Sasa na namna ya kumtibu mtoto ambao unakuta kwamba ni mtundu kupitiliza. Kuna utundu wa kawaida sawa, lakini kuna utundu wa kupitiliza. Na utundu huo ni kama vile unapelekea hadi kwa mtu mharibifu, mtoto mharibifu. Kitu cha kufanya hapo hivi ni kwamba mtoto anatakiwa, mzazi kama mzazi anatakiwa kuchukua hatua labda kumpeleka katika healthcare center ambazo zitamsaidia. Kule kuna wataalamu ambao unakuta kwamba ni wataalamu wa afya ya akili na wataalamu wa tabia, watamsaidia mtoto kurudi katika hali ya kawaida.
Na msikilizaji, umemsikiliza hapo Dickson Musa, umemsikiliza Farida Muhidin, lakini pia umemsikiliza Amos Andrew katika mjadala wetu kwa siku hii ya leo tukizungumza kuhusiana na magonjwa ya afya ya akili. Bado tuko na aina ya magonjwa hayo ambapo kwa siku ya leo tumegusia magonjwa mawili ambayo ni mtoto kutokuwa na utulivu, lakini pia kupooza kwa ubongo. Asante kwamba umekuwa nasi kuanzia mwanzo wa mjadala huu, lakini pia asante kwamba umetuma ujumbe wako mfupi na wewe ambaye pia umeuliza swali katika mjadala huu kwa siku hii ya leo. Lakini pia ni kushukuru kwamba umekuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tukutane kesho wakati ni ule ule saa 1 mpaka saa 4 kamili za asubuhi. Kwa niaba ya wote ambao umewasikiliza kwa siku hii ya leo, mimi naitwa Faustin Madilisha.